Whether they are good or bad laws. What matters is that people are, at that particular time are not able to sit down and be able to interpret what exactly is going on, what are the new rules, what are the new rules of engagement. So you don't do that. It's always held in a very suspicious way. And therefore, the ELOG position is that they should be shelved until after these elections are over.
Okay. So we can do the Kiswahili summary. Right.
So kuna swali lingine in Swahili so that I can be able to take them together. I have one on whether the election can go on without Raila.
Yeah, kuna swali lingine hapa. Richard Nani, BBC. Jinsi hali ilivyo kwa hivi sasa, nyinyi mnaweza pendekeza kwamba mapendekezo yenu ni yapi, kwamba mwaona ni muhimu kura hizi ziendelee vile ilivyo ama kuna hitaji kwamba kuwe na mazungumzo zaidi?
Kuna jingine, kuna swali lingine? I think maswali yote basi tunaweza jibu yote pamoja. Cha kwanza kama vile mwenyekiti amesema, ELOG ingetaka kuona kwamba watu washikadau wote ama wale ambao wangetaka kupigania pia viti za kisiasa kama urais wote wamepatiwa nafasi ya kupigania hicho kiti. Na tungetaka kuona kwamba wale wote ambao walipigania hichi kiti, kama Supreme Court walisema kwamba kufanyike new elections within 60 days. Tarehe 26 iko ndani ya 60 days, lakini tumejua kwamba kuna mgombea mmoja ambaye amejiondoa kwenye hicho kinyang'anyiro. Tungetaka kuona kila mmoja akihusishwa. Nia ya ELOG ningekuwa ni kama IEBC, kama tume ingekaa chini na wale wengine wote wakae chini wakubaliane ni mambo gani yale ambayo yalifanya Raila ajiondoe na waweze kuyashughulikia na tufanyike na kuwe na uchaguzi ambao unapatia Wakenya wote nafasi ya kuchagua kiongozi ambao wangetaka. Hiyo ingekuwa bora. Na hivyo ndio tungetaka kama ELOG. Lakini pia tunajua kwamba kuna sheria ambazo zinafaa kufuatwa. Kama tume imepatiwa wajibu wa kuandaa uchaguzi kuambatana na sheria. Tume kama imeamua kwamba kutakuwa na uchaguzi tarehe 26 na sheria za Kenya ziruhusu huo uchaguzi uendelee, basi sisi kama waangalizi wa uchaguzi hatuna budi kukubali, kwa sababu sheria imesema, tume ambayo imepatiwa ile uongozi imesema pia hivyo hivyo. Lakini sisi tungeomba kama washikadau wangekaa pamoja, bado tuko na siku, bado zile siku 60 hazijaisha na haziishi na tarehe 26. Kwa hivyo wangeweza kukaa chini wazungumze, wajue ni yapi ambayo yanafaa kutatuliwa kabla uchaguzi huru ufanyike, basi na kila mtu hahusishwe, basi ingekuwa bora kwa Wakenya. Lakini kama vile vitu vimesimama sasa hivi ni kwamba IEBC wamesema uchaguzi utakuwa tarehe 26. Tumesema kwenye zile yale maombi yetu kama ELOG tumesema kama kungekuwa na interpretation. Supreme Court ni koti ambayo ilikubalika na Wakenya baada ya ule uamuzi. Ingetakana pia wazungumze tena kuhusu ile confusion ambayo tumejipata kila mmoja wetu, kama wangepatiana direction na kama kutakuwa na interpretation ya kusema kwamba uchaguzi wa tarehe 26 unasimama, kwa sababu tunajua pia uchaguzi unaweza fanyika na boycott na uchaguzi unaweza fanyika bila mtu mmoja kuwepo. Hata Uhuru Kenyatta anasema hataki kusimama na uchaguzi utaendelea bila yeye, lakini pia tunajua kwamba uchaguzi ukifanyika in such a circumstance inamaanisha kwamba baadaye ule ambaye atachaguliwa ataweza kosa ile support ya Wakenya wote, ataweza kosa ile legitimacy ya kuwa kwenye kile kiti. Kwa hivyo badala ya kuwa na zile shida za baadaye, kama kuna nafasi ya watu wapate wazungumze na wakae pamoja na washikadau wote wakuje pamoja na wakubaliane na waongee na wale ambao wanapigania hichi kiti, waseme tukikubaliana basi tukubalianeni tena na tarehe, kwa sababu bado mwongozo unaweza pata hata siku mpya inaweza patiana na ile Supreme Court. Wanaweza patiana mwongozo wa kusema tuna siku ingine ambayo inafanyika bado uchaguzi. Lakini sisi tutaongozwa na sheria, tutaongozwa na wale ambao wanashikilia mambo ya kuandaa uchaguzi, wakipeana zile tarehe na tarehe zisimame kisheria, hatuna budi kufuata.